Katika kitabu hiki hakuna kitu ameacha hakueleza, ameeleza kila kitu, lakini matatizo ni wenye kuelezwa. Ndiyo iko kweli katika maisha kwamba ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna matatizo yanawapata isipokuwa kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii iko. Mara nyingine mwenyewe Mwenyezi Mungu analeta tu kahari yake, anaonesha, analeta rehma yake, mara nyingine analeta ghadhabu zake, analeta. Hii ni mambo yanategemea. Leo Mwenyezi Mungu ameleta earthquake katika sehemu za wenzetu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tufanye tauba, tuangalie hii haikuwa mikononi mwetu. Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema, fa'alu lima yurid, analotaka anafanya. Hikma nyingine anatuambia, hikma nyingine anazijua mwenyewe. Lakini pia iko katika maisha kwamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, baadhi ya matatizo yanayotokea duniani yanasababishwa na watu wanaoishi katika dunia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, machafu haya ambayo yametokea, gharka hizi ambazo zinatokea, mauaji haya ya burebure yanayotokea baina ya mashriq na maghrib, bima kasabat aidi nnas, haya ni mambo ambayo yanafanywa na wanadamu wenyewe. Wayafu an kathirin, na Mwenyezi Mungu anasamehe mambo mengi, mwafanya mengi, ingekuwa imeisha dunia, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Sabir, anasubiri na yuwasamehe mengi, lakini anawapa habari pamoja na kwamba amesamehe. Msimuone Mwenyezi Mungu ni mjinga, haelewi kuendelea nini. Wama antum bimu'jizina fil ardh, nyinyi hamumshindi Mwenyezi Mungu katika ardhi akitaka kufanya anavyotaka. Inna batsha rabbika la shadid, akitaka kuwatia adabu. Wama yu'adhibu adhabahu ahad, hakuna anaweza kuadhibu anavyoadhibu Mwenyezi Mungu. Sioni Mwenyezi Mungu muko katika madhambi, muko katika makosa, muko katika maafa mbalimbali, na yeye amenyamaza, mkaona hawaoni au labuda ameghaflika. Mwenyezi Mungu haghafliki. Kullu yawmin huwa fi sha'n, kila wakati Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kuyaangalia mambo. Wama antum bimu'jizina fil ardi, wala nyinyi hamumshindi Mwenyezi Mungu kwa atakalo. Wama lakum min dunillahi min waliyin wala nasir, wala hakuna katika maisha kwamba leo waweza kutoka chama hiki ikiwa mambo si mazuri ukaingia chama kile, ukatoka chama hiki. Kwa Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, hamuna asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye aweza kuwasaidia, aweza kuwanusuru. Ikija Mwenyezi Mungu amekasirika, tunaona mambo kadha wa kadha. Tabia hizi niliwaambia katika wiki iliyopita, Mwenyezi Mungu ametoa ishara za mambo fulani. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, vile vitu sadakati zile zakati na kadhalika na kadhalika ambazo Mwenyezi Mungu ameziamrisha zitolewe, apewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizo zinawekwa na Mtume. Falillahi, ni ya Mwenyezi Mungu, mali ni ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnanyotolewa nyotolewa kidogo kidogo, kuangaliwa, kujaribiwa, na Mwenyezi Mungu hakupanga kuwapa watu wote in one level. Lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, lao wote watu wangekuwa matajiri katika dunia wote, kila mmoja bilioni zake, mungekuwa wajinga mafala kabisa. Mungekuwa nani atashona kiatu chako? Nani atashona nguo yako? Nani atatengeza gari lako? Nani ataziba pancha yako? Watu wote they are okay. Mwenyezi Mungu akaweka watu kwa daraja.
Huyu ni mechanic, huyu ni fundi umeme, huyu ni fundi maji, huyu ni fundi mbao, huyu ni kwa sababu litaarafu, kwa sababu muweze kusaidiana min al-urf. Hiyo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu akija kutaka kuyazungusha haya, Mwenyezi Mungu asema mali ni yake na yale aliyotiwa katika mkono wa Mtume Muhammad ilikuwa wakati ule zakat, sadakat na tabarruati mbalimbali. Walidhil qurba wal yatama, ni waweze kupewa jamaa zenu wale walioko karibu, mayatima ambao wamekosa wazazi wao, walmasakin, wale ambao wamenyongeka katika dunia hawana mipango, wabni sabil. Na Mtume amesema maskini siye yule ambaye mnampampa hapa shilingi 2, shilingi 5, chakula kidogo hivi, huyo si maskini. Maskini wa kweli ni yule mtu ambaye nguvu anazo, siha anayo, akili anayo, busara anayo, lakini hapati mtu wa kumsaidia kumpa jambo la kumfanya naye asimame na yeye awe kesho atakuwa sawa sawa. Pampa mtu mara nyingine wewe waona sadaka watoa kale chakula, lakini akiangalia hizi ni kidogo, kila zote hizi kesho siwezi rudi hapa, wacha nifanye fare ya kwenda na fare ya kurudi. Sasa tumekaa katika maisha miaka 30, miaka 50, maskini fulani na fulani na tajiri ni fulani na fulani, au maskini ni watu kabila kadha na matajiri ni watu kabila kadha. Sikiza habari tunayoambiwa na Mwenyezi Mungu. Walidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabil, tumewaeleza hawa kwa urefu. Kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, isiwe utajiri unazunguka kwa matajiri tu peke yao. Miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 50, matajiri nkina fulani na wafagiaji nkina fulani, permanent hiyo habari. Mwenyezi Mungu hapendi, huo ni ukorofi. Katika ukiona imeseti hiyo kwamba matajiri wamepangana kutajirisha wao kwa wao, anayepata share katika mali ya mtu ni tajiri mwenzake, anayechukua hivi loan ni tajiri mwenzake. Hakuangaliwi hali za wanyonge, maskini, waliokosa kazi, waliokosa afya, waliokosa busara, waliokosa, watu wamekuwa wendawazimu kwa ukosefu kabisa. Kada alfaqru an yakuna kufran, ufukara unawapelekea watu katika kukufuru, watafanya lolote watakalofanya kwa sababu angalau mtu apate kula, apate vaa angalau. Kwa hivi kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, tumezungusha mali hivyo, Mtume ampe huyu, ampe huyu, ampe yule, ampe yule, huyu zaka, huyu sadaka, huyu tabarua, huyu hivi na kadhalika. Isiwe mali yanazunguka kwa matajiri katika nyinyi. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, huu mpango alioleta Mtume uchukueni. Mtume amekwenda Madina, tarehe kama hii haiwezi kusoma, watu hawaipendi. Mtume amekwenda Madina sallallahu alaihi wasallam, aliyofuatana nao ni maskini. Amewakuta watu wa Madina angalau wana mashamba. Maka hakuna mashamba, Maka hakuna kulima, ardhi yake kama ambavyo tuiona ni ardhi mawe tupu. Mtume akahama Madina. Akifika Madina, vijana wa Madina, kwa sababu wao hawakuwa na fujo la siasa, yalipita mambo, wamepigana Aus na Khazraji 120 years bila sababu. Huyu ni mkubwa tu. Kuna mtu duniani ni mkubwa bila sababu, kwa sababu apate tu nafasi ya kutukana watu, apate nafasi ya kupiga watu, apate nafasi ya kutolea watu ukali. Sababu hana. Sababu yako haswa wewe kuwa mkubwa ni nini? Ah, yule ni mzee katika kabila. So Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikata hiyo. Nabii Muhammad akifika Madina, baada ya shatengeza msikiti, aliwaita maskini watu wa Maka waliokuwa taabani sana, wamedhulumiwa, wamenyang'anywa, watu wamesafiri kwa nguo za mwilini tu. Mtume akawaita wale matajiri, akawaita na wale waliokuwa kidogo, na si watu wa Maka tu peke yake, Kuna watu wamekuja kutoka sehemu za Palestina, wamekuja kutoka Syria, wamekuja kutoka mitaa mbalimbali. Waliposikia Mtume ashafika Madina, ikawa tena ni delegation kila siku zinamwendea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nyinyi mtu wa Madina na mtu wa Maka, shikanani wawili wawili ndugu, shikaneni wawili wawili ndugu. Kisa ni kirefu sana, lakini nawapa moja tu. Shikaneni nyinyi watu wawili wawili ndugu, tunaswali pamoja, tunafunga pamoja, lakini uchumi, kula chakula ambao Nabii Muhammad alipotajiwa habari ya njaa asema bi'sa dhaji', ni njaa. Hakuna rafiki mbaya unakuwa naye kama kuwa na njaa. Mtu aweza kuua kwa sababu ya njaa, mtu aweza kujiua katika tunasoma habari magazeti hivi, watu wanajiua kwa sababu ya njaa, watu wanajiua kwa sababu ya ukosefu. Nabii Muhammad hii hakufikiri mara mbili, alichukua wale wanyonge wa Maka na wenye nafasi katika Madina akawaweka pamoja. Imani inshangia, alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale ambao walikuwa ni watu wa Madina washashika, wana majumba yao, wana plot zao, wana mashamba yao, wana hivi wana hivi, vitu chungu nzima na uchumi wao. Mtume akawashikanisha, kwa sababu isiwe mali tu, dulatan baina al-aghniya minkum, ni matajiri tu ndio wafao kuwapa, atakaye kumpa chakula, atakaye kumpa piga kiatu rangi hiki tutapata hivi hivi, mambo ya ki. Akatoka kijana anaitwa Saad bin Rabi', Saad bin Rabi' radhiyallahu anhu, katika masahaba wa Mtume matajiri. Yeye akaangukia ndugu yake ni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni mjomba wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kijana katika Bani Zuhra, akawashikanisha. Hakukaa Saad bin Rabi' kumwambia Abdurrahman, chakula chako cha mchana utapitia nyumbani, kula kula kidogo, usimalize yote lakini kula kula kidogo, na usiku iko store yetu pale nyuma, talala hapo, usifanye fujo. Lakini amwambia njoo Abdurrahman bin Auf, mimi na wewe tumefanywa ndugu, twende nifuata. Katoka viwanjani nje, ambia haya ni mashamba yangu Abdurrahman alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka katika haya mashamba mimi nakungojea hapa, singi nakungojea hapa. Ingia katika haya mashamba, angalie lile ambalo walipenda kiasi utakacho, kata uje unambie mimi umekata wapi mpaka wapi, nikuandikie kwamba haya ni mali yako. Tayib, bado hatujesha, twende town. Akamzungusha town, hizi ni nyumba zangu Abdurrahman bin Auf. Tumeambiwa tuwe ndugu kwa imani, tumeambiwa tuwe ndugu kwa imani, si kwa chama, si kwa siasa, si kwa upuzi wowote, kwa imani, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu na kumsikiza Mwenyezi Mungu. Ingia hizi nyumba zangu zote Abdurrahman, katika hizi nyumba 1 2 3, ingia uchague ile ambayo unajisikia. Hakumwambia ngoja nenda angalia hizi nyumba, we nisubiri hapa. Enda akaangalia ile ambayo ina matabu ya masiweji, ndio mwambie hii itakufaa sana, kwa sababu nyinyi watu wa Maka kidogo ni watu wa. Amwambie ingia, tafuta katika nyumba zangu unaoitaka chukua. Abdurrahman anamwambia sawa, twende. Akampeleka katika palace yake. Hapa ndipo ninapoishi mimi, hapa ndiyo mimi naishi. Huku ndani nataka mimi nakongojea hapa nje. Sikiza Uislamu na tuangalie sisi Waislamu. Kuna watu wameitwa Waislamu katika hii dunia, wewe wasome habari zao kisha ujiangalie wewe. Hii ni nyumba yangu Abdurrahman bin Auf. Ndani na wake wawili wawili. Wakati ule hijabu haijashuka bado. Ingia ndani, mmoja aitwa fulani na mmoja aitwa fulani. Nenda waite wewe huko ndani, watatoka watakuja mbele yako. Angalia katika wao ambayo utamuona Amekungia katika roho yako, toka hapa, nitampa talaka, utashuhudia, amalize eda umuoe. Nani ashafanya hivyo? Nani zaidi ya Muislamu ashafanya hivyo? Abdurrahman bin Auf amwambia, ingekuwa tumeitwa mimi na wewe kuna kuambiwa hii shamba, haya mashamba yangu chagua utakalo, na hii nyumba yangu chagua utakalo, na hapa pana wanawake wawili, angalia kilichochuma ambacho umpenda unaambie. Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Rizqu man tashau sheikh, rizqu man tashau, yaachika hii kweli, yaachika hii. Abdurrahman bin Auf amjibu ndugu yake Saad bin Rabi', Saad bin Rabi', Saad, Mungu akubarikie mashamba yako. Saad, Mwenyezi Mungu akubarikie nyumba zako. Saad, Mwenyezi Mungu akubarikie wake zako. Brother, mimi nionesha pahali ambapo naweza kufanya biashara. Abdurrahman, tumegawanyiwa mimi na wewe, tumeambiwa ni ndugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini sasa ikiwa Abdurrahman bin Auf ni mfanyaji biashara mzuri, alifeli Maka, walimpokonya kila kitu. Ikiwa amekuja kupata ndugu wa kuweza kumdhamini, kaa hapa, hakuna wa kukuondoa, sema unachotaka, sema rasilimali unayotaka. Amwambia la, nao akiba ya wacha nianze kwa chupa mbili za samli za mafuta. Kaa, yuko chini ya dhamana ya ndugu yake ambaye ni tajiri sana. Abdurrahman bin Auf huyu muda mfupi sana aliingia msikitini kumwambia Mwenyezi Mungu, bas hii wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, huko akhera. Abdurrahman alisema hapa duniani, bas ya Rabbi, nashtuka, wanipa namna hii, waniniminia riziki namna hii, pengine siku ya kiyama hutaki kunipa kitu ya Rabbi. Kwa hivyo ya Rabbi, punguza mali yangu. Abdurrahman anasema nimekaribia kushika mchanga namna hii. Mtume ajua hawa watafaulu maadamu watafanya biashara katika mji ambao una Mayahudi, watu wa ghushi, watu wa dhulma, watu wa kugandamiza, watu hawa watafanya biashara Kiislamu. Mtume Muhammad anatembelea soko, hakukaa tu kuja kibla. Ametembelea mashamba, ametembelea soko. Nini? Anatia mkono wake katika gunia. Anamwambia sahaba, nini? Mbona hii ngano iko maji chini? Mbona hukuweka hii ya maji juu? Ah, ya Rasulullah, ilikuwa way. Listen, Kiislamu, man ghashana falaisa minna. Mtu akufanya biashara ya kudanganya danganya watu, ondoa hapa. Watu wakapanda kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya wakawa watu kina Saad bin Abi Waqas waliokuja maskini, anamnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, aandikie nini watoto wake, atoe sadaka kitu gani. Baada ya muda mdogo Mtume amekuja Madina, amekaa miaka 10 peke yake, miaka 80 tuko hapa, maskini ni fulani bin fulani na tajiri ni fulani bin fulani, that's all. Hatwendi hivyo Kiislam, lazima tufanye mpango. Hadithi hii bahati mbaya haishi, sijaisema. Nini inapatikana watu wakiwa na tabia namna hiyo? Salamu alaikum, tutaonana darasa ijayo inshallah.